Mwalimu Kato kwa mshtuko akauliza, mtoto anayezaliwa baada ya mama kutembea na mwanae wa kumzaa kivipi? Yule babu akamwambia, mimi nikifanya tendo la ndoa na mama yangu mzazi akapata ujauzito, mtoto atakayezaliwa ndiyo undo. Mwalimu Kato akamgeukia Chichi na kumuuliza, mbona uliniambia mimi ni undo? Yule babu akamwambia, ndiyo, wewe ni undo. Wewe ulizaliwa baada ya mama yako kutembea na mwanaye wa kumzaa. Mwalimu Kato akakaa chini kwa mshtuko, huku akijiuliza jambo hilo linawezekanaje, wakati anachojua yeye baba yake alifariki siku aliyozaliwa. Mwalimu Kato akamwambia yule babu, hapana, mimi sio undo. Mimi baba yangu alifariki siku niliyozaliwa, lakini hakuwa mtoto wa mama yangu. Yule babu akamwambia Mwalimu Kato, fumba macho. Kama utakayemuona baada ya kufumba macho ndiyo mama yako, basi wewe ni undo. Haraka Mwalimu Kato akafumba macho. Alipofumba ikamjia picha ya mama yake mzazi. Mwalimu Kato akafumbua macho akasema, ndiyo, niliyemuona ndiye mama yangu mzazi, lakini mbona sijawahi kulisikia hili jambo wala sijawahi kuambiwa. Yule babu akamwambia, wewe unaona hili jambo ni rahisi kumueleza mtu? Sikia, mimi naitwa Mzee Gadi, mimi pia ni undo. Huyu Chichi naye ni undo. Mama yake Chichi alikuwa na mtoto mmoja tu wa kiume, na alikuwa amekwisha fikia umri wa miaka 26. Akawa ana tamaa ya mafanikio, tamaa kubwa sana ya mafanikio. Wakaenda huko Zambezi kwenye utajiri wa kafara, akapewa sharti hilo la kutembea na mama yake mzazi. Akalitekeleza kwa kumbaka mama yake. Wanakijiji walipojua wakamuua. Baada ya muda yule mama akapata ujauzito. Kwa taratibu za kijiji chetu, undo anatakiwa kuuawa punde tu baada ya kuzaliwa. Mama yake Chichi alikuwa analijua hili, kwa hiyo alitoroka ili asijifungulie hapa kijijini. Akafanikiwa kutoroka, hatukujua alienda kujifungulia wapi. Na mtoto anapozaliwa hatuwezi tena kumfuatilia, sababu ukimfuatilia undo, kila atakayemfuatilia lazima afe, isipokuwa kama atakuwa ni undo kama yeye. Sasa miaka kadhaa mbele, mimi ndiyo nikapata taarifa za kuwepo kwa undo hapo katika kijiji cha Mbuta. Kufuatilia nikagundua ni undo mwenye asili ya hapa kijijini kwetu, na kwa ukanda huu undo ni wawili tu, mimi na Chichi. Wewe umekuwa watatu. Maelezo yote ya babu yakawa kama ni kelele tu kichwani kwa Kato. Hakuna anachoelewa. Akili yake yote inawaza kwa anavyomjua mama yake, ilikuwaje akatembea na mwanaye wa kumzaa. Mwalimu Kato akajiuliza, ina maana yeye ni mtoto wa kaka yake aliyezaliwa naye tumbo moja? Jambo hili likawa linamchanganya sana. Mzee Gadi akamwambia, kwa hiyo kwa mila zetu ni laana iliyoachwa na mababu na mababu. Undo yoyote anayezaliwa lazima auliwe, na akibaki hai ni laana na atasababisha vifo kwa kila atakayemfuatilia. Sasa mimi ni undo ambaye ndiye nina jukumu la kusimamia mambo yote ya mila kijijini hapa, na ndiye mtu pekee niliyebaki katika kijiji hiki ninayeweza kumfuta mtu kutoka kwenye laana ya undo. Na hichi ndicho kilichowaleta. Kivuli kinateketea kwa moto kule Mbuta. Jua likizama tu, Chichi ataungua kweli na atakufa. Kule tumeacha kivuli ndicho kinachoungua. Jua likizama, kivuli kinapotea.
Kuna kama dakika 45 kutoka sasa mpaka kuzama kwa jua. Chichi akasema, babu, naomba tusitisheni mazungumzo, tufanye hiyo kazi kabla jua halijazama. Mwalimu Kato, kama una maswali yoyote utamuuliza babu tukishafanya kilichotuleta. Mwalimu Kato akasema sawa, nina vitu vingi sana nahitaji kuvijua. Mzee Gadi akamwambia usijali, utavijua baadaye. Kwa sasa unatakiwa uingie kwenye kijumba cheupe. Utakayemkuta usimuongeleshe chochote, fanya naye tendo la ndoa. Ukimaliza toka, kazi itakuwa imeisha. Mwalimu Kato kwa hofu, woga na shauku kubwa ya kutaka kujua ni nani yupo ndani, akapiga hatua kuelekea kwenye kijumba cheupe. Akafungua mlango akaingia.
MwambaFix.